Naam, mwanamichezo wa Seba Sport, karibu sana katika michezo ripoti, na mimi ni ripota wako Isaac. Moja kwa moja nikikupeleka katika nyanja za kimichezo. Klabu ya Simba hapo jana imemtangaza rasmi beki Rushine De Reuck, beki huyo ambaye anahudumu katika eneo la katikati, beki ambaye anatokea kunako kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns. Rushine De Reuck amesaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza. Beki huyo anakuja kuungana na jopo la mabeki wa center wanaocheza nafasi ya katikati akiwemo Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza ambao kati ya hao mmojawapo ataunda pacha pamoja na Rushine De Reuck. Naam, kwingineko klabu ya Young Africans hapo jana imemtambulisha rasmi Israel Mwenda kwa mkataba wa miaka 2. Kumbuka Israel Mwenda alikuwa anacheza kwa mkopo klabuni hapo akitokea Singida Black Stars. Israel Mwenda amesaini mkataba huo jana na kutambulishwa na klabu hiyo kuelekea msimu mpya 2025-2026. Kikosi cha Simba Sports alfajiri ya leo kimeanza msafara kuelekea Egypt, Misri kwa ajili ya kambi ya pre-season kwa maandalizi ya msimu mpya wa 2025-2026. Kumbuka Simba Sport itashiriki michuano ya CAF Champions League na michuano mingineyo ikiwemo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, FA Cup. Yeah. E bwana, kikosi cha Azam FC leo kitaingia siku ya tatu ya maandalizi pre-season kuelekea msimu mpya chini ya kocha mkufunzi Florent Ibenge. Kumbuka Azam FC imemshusha kocha huyo maridadi kabisa mwenye uzoefu wa soka la Afrika ili kuja kuleta chachu na mabadiliko makubwa ya kiufundi katika kikosi hicho. Kocha huyo ambaye amefundisha vilabu vingi vikubwa barani Afrika na pamoja na timu ya taifa ya Congo DRC. Naam, anakuja kujiunga na Azam ili kuleta mabadiliko katika kikosi hicho. Kipi unakitarajia katika Azam FC kuelekea msimu mpya wa kimashindano hususan michuano ya kimataifa ambayo wameonekana wakilegalega chini ya kocha Florent Ibenge? Je, watafanikiwa? Tusubiri tuone, muda utaongea. Jonathan Sowah baada ya kufeli jana safari yake ya kuja Tanzania ili kusaini contract na Simba Sports, ikiwa tatizo ni passport. Leo ameanza safari baada ya kukamilisha taratibu hiyo ya passport yake. Leo ameanza safari kuja Tanzania kuja kukamilisha dili na Simba Sport. Asante sana kwa kufuatilia.